Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi khaliqi hadha alkawn alfasih wa amara ibadahu bilikthari litasbih. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadata najatin fi al-akhirati min kulli amrin qabih. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila kulli amrin najih. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim as-sarih. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nimechagua maudhui yanayotokamana na utukufu na fadhila za neno la la haula wala quwwata illa billah. Neno hili ni neno dogo kwa kulitamka, lakini kwa maana na fadhila ni kubwa zaidi. Ni neno ambalo ni miongoni mwa tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapolitamka neno hili ni sawa na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni neno ambalo ni la kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni neno ambalo ni la kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neno ambalo anapolikariri mja kila wakati ni sababu ya yeye kusahilishiwa, kuondolewa mazito aliyonayo. Ni neno ambalo kutokamana na ubora wake na fadhila zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuwahusia masahaba zaidi ya watano katika hadithi tofauti tofauti, akiwahimiza na kuwasisitiza kushikamana na kukithirisha neno hili la la haula wala quwwata illa billah. Katika ubora na fadhila za neno hili, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba ni hazina katika hazina za peponi, kanzun min kunuzi aljanna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi ama zilizoko peponi.
Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithi aliyosimulia Abu Musa al-Ash'ari, asema Abu Musa al-Ash'ari ambaye kwa jina anaitwa Abdullah bin Qais, asema wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda katika vita vya Khaibar, masahaba walipofika katika ngome za Khaibar waliinua sauti zao wakileta tahlil na wengine wakileta takbir, wengine wakisema Allahu Akbar, wengine wakisema la ilaha illa Allah kwa sauti ya juu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, irba'u ala anfusikum innakum la tad'una asamma wala ghaiba innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Mtume akawaambia masahaba kwamba irba'u ala anfusikum, teremsheni sauti zenu ama jiombeeni ndani ya nafsi zenu, hakuna haja ya nyinyi kupiga kelele, kwa sababu hamumuombi mtu ambaye ni kiziwi wala hamumuombi mtu ambaye yuko mbali kwamba labda hakusikia mpaka mtoe sauti ya juu. La, hakika nyinyi mnamuomba mtu ambaye ni samia, mtu anayesikia, si kiziwi, kisha kariban, yuko karibu, hayuko mbali, yuko pamoja na nyinyi. Abu Musa al-Ash'ari asema baada ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kusema maneno haya, yeye alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Mtume yuko mbele, yeye yuko nyuma yake, akitamka tamko hili ama neno hili la la haula wala quwwata illa billah. Mtume akasikia tamko hili analolitamka Abu Musa al-Ash'ari. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamgeukia Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, ya Abdullah ibn Qais, ewe Abdullah ibn Qais. Abdullah ibn Qais asema akaitikia, labbaika ya Rasulullah, na kuitikia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, ala adulluka ala kalimatin min kanzin min kunuzi aljanna, je, sikujulishi tamko ama neno ambalo ni hazina miongoni mwa hazina za peponi? Abdullah bin Qais ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari akasema, bala ya Rasulullah, kwa nini usinijulishe ya Rasulullah, nifahamishe, nifahamu hazina katika hazina za peponi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, la haula wala quwwata illa billah. Hazina miongoni mwa hazina za peponi ni tamko hili la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo katika ubora wa tamko hili ni tamko ambalo ni hazina miongoni mwa hazina zilizoko peponi. Katika ubora wake mwingine, tamko hili ni babun min abwabil janna, ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. La haula wala quwwata illa billah, ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ahmad kwa isnad ambayo ni hasan, hadithi aliyosimulia Qais bin Sa'd bin Ubada radhiyallahu anhu, asema Qais kwamba siku moja kuna bwana alimtuma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda kumtumikia, kwenda kumsaidia makazi. Asema Qais bin Sa'd bin Ubada akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapita mbele yake akiwa Qais bin Saad ameshasali swala yake, ameketi. Mtume akapita mbele yake, asema fadharabani birijlihi, Mtume akanipiga kwa mguu wake, yani kama mfano kumgusa kwa mguu. Alipomgusa kwa mguu, Qais bin Saad asema, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala adulluka ala babin min abwabil janna? Mtume amwambia Qais bin Saad bin Ubada, hela sikujulishi mlango miongoni mwa milango ya peponi. Qais bin Saad asema, akamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini usinijulishe ya Rasulullah, nifahamishe. Qais asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema ama akamwambia, la haula wala quwwata illa billah. Mlango katika milango ya peponi ni tamko hili la haula wala quwwata illa billah. Miongoni mwa fadhila za neno hili la la haula wala quwwata illa billah, innaha kanzun tahta al-arsh. Pia tamko hili miongoni mwa fadhila zake ni kwamba ni hazina iliyoko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwwata illa billah ni hazina iliyoko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Hakim na al-Imam Ahmad kwa isnadi ambao ni sahihi, hadithi aliyosimulia Abu Dharr al-Ghifari asema Abu Dharr al-Ghifari, amarani khalili Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisab'in, kipenzi changu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameniamrisha mimi mambo saba. La mwanzo asema amarani bihubbi almasakin wadunuwi minhu, kipenzi changu ameniamrisha kuwapenda maskini na kujikurubisha nao ama kuwa karibu nao, jambo ambalo mara nyingi mwenye nacho huwa hataki kukaribia maskini wala hataki kumpenda maskini. Mwenye nacho kumpenda mwenye nacho, hiyo ndio desturi na kawaida tuliyonayo. Lakini Abu Dharr al-Ghifari asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimuamrisha kuwapenda maskini na kujikurubisha, kuwa karibu nao. La mwanzo. La pili akasema wa amarani an andhura man huwa duni wala andhura man huwa fawqi, na pia akaniamrisha kumpenda yule aliye chini ya, kumwangalia aliye chini yangu, nisimwangalie aliye juu yangu, nimwangalie aliye chini yangu, kwa sababu unapomwangalia aliye chini yako ni wepesi wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaiona neema ya Mwenyezi Mungu utakapomwangalia aliye chini yako, lakini unapomwangalia aliye juu yako, wewe hata kama una neema ya kiasi gani, huwezi kujiona kuwa uko katika neema. Waona tu kwamba Mwenyezi Mungu amekukosea, hakukufanyia feva, kwa nini amempa yule hiki, mimi amenipa hiki? Sasa Abu Dharr al-Ghifari asema katika wasia aliyohusiwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, aliambiwa amwangalie aliye chini yake na asimwangalie aliye juu yake. Jambo la tatu akasema, wa amarani an asila rahima wa in adbarat, na Mtume pia akaniamrisha kuunga kizazi, hata kama kile kizazi kitatoka, kitashoboka, kitatoroka, kitakimbia, lakini yeye akifuate na akiunge. Hii ni kumaanisha kwamba ndugu yako hata awe mbaya kiasi gani, unachotakikana wewe ni kumuunga na sio kumtenga. Hata kama yeye hakuungi, mwache yeye asikuunge, atafute ubaya wake kwa Mwenyezi Mungu, lakini na wewe tafuta uzuri wako kwa Mwenyezi Mungu kwa kumuunga. Jambo la nne, akasema Abu Dharr al-Ghifari kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amemwamrisha, wa amarani alla as'ala ahadan shay'an. Pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameniamrisha nisiombe kitu kwa mtu yeyote, kama ni kuomba ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukapata masahaba hata wamekosa chumvi nyumbani, hawaendi kwa jirani, anatawala na anaswali rakaa mbili, haombi kitu kwa mtu. Jambo la tano, Abu Dharr al-Ghifari asema wa amarani an aqula bilhaqi wa in kana murra, na ameniamrisha Mtume niseme kweli hata kama ni uchungu. Nikisema kweli nitadhurika, lakini niseme ule ukweli ulivyo, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Kisha asema jambo la sita, asema wa amarani alla akhafa fillahi lawmata laim, akaniamrisha pia nisiogope katika Mwenyezi Mungu lawama la yoyote mwenye kulaumu. Mtu yoyote atakapokuja na lawama aje, lakini wewe zungumza kile kinachotakikana, usimuogope mtu. Zungumza kile kinachotakikana, usimuogope mtu. Lakini leo hii sisi tunaogopa lawama za watu, lakini lawama za Mwenyezi Mungu hatuzijali. Mtu atafanya ya kufanya akijificha kwa watu wasimuone kile anachokifanya, lakini hajali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba ambalo ndilo liko katika maudhui yetu, asema Abu Dharr al-Ghifari, wa amarani an akthura min la haula wala quwwata illa billah. Na pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaniamrisha nikithirishe, nizidishe kusema la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa kufahamu ubora wa neno hili na utukufu wake, aliwaamrisha masahaba zake kulikithirisha, kulitaja ama kulitamka kwa wingi. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuamrisha na sisi tuweze kulikithirisha neno kama hili, na akatwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba neno hili liko ama ni katika minal baqiyati salihat, ni katika yale mambo mema yenye kubakia aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahf aliposema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mali na watoto ni mapambo ya dunia. Mali na watoto ni mapambo ya dunia, lakini albaqiyatu salihat, yale mambo mema yenye kubakia, hayo ndiyo bora. Khairun inda rabbika, ni bora mambo hayo mbele ya Mola wako kwa thawabu, yani yana thawabu nyingi na yana matarajio mengi vile vile yaliyo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha kukithirisha haya mambo ambayo ni albaqiyatu salihat. Katika hadithi aliyopokea Imamu Nasai, hadithi aliyosimulia Abu Sa'id al-Khudri, asema Abu Sa'id al-Khudri Kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, istakthiru min albaqiyati salihat, kithirisheni albaqiyatu salihat. Qila, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wama hiya ya Rasulullah, hiyo hayo albaqiyatu salihatu ni mambo gani ama ni yapi hayo albaqiyatu salihatu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, at-takbir, ni kuleta takbir, Allahu akbar, wa tahlil, na kuleta tahlil ambayo ni la ilaha illa Allah, wa tasbih, na kuleta tasbih ambayo ni subhanallah, wa tahmid, na kuleta tahmid ambayo ni alhamdulillah, kisha wala haula wala quwwata illa billah. Na tamko hili la haula wala quwwata illa billah liko katika albaqiyatu salihat. Ndio wale watu waja wema waliotangulia wakatengeneza uradi ambao unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah ni tasbih, alhamdulillah ni tahmid, wala ilaha illa Allah ni tahlil, wallahu akbar ni takbir, kisha la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo unapokithirisha maneno haya, ikawa wewe saa zote unatamka maneno haya, basi unazungumza maneno ambayo ni matukufu na ni maneno ambayo ni yenye kubakia. Hata wewe ukaondoka katika ulimwengu, maneno haya yalivyosifika ni maneno ambayo ni albaqiyatu, yenye kubakia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kuwahusia masahaba kama tulivyotangulia kuwataja, pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatusisitiza tuweze kukithirisha tamko hili la la ilaha illa Allah. Na ni neno ama tamko ambalo anapolitaja mtu ama anapolitamka mtu huwa ni sababu ya yeye kukubaliwa dua yake. Anapolitamka kisha akaomba dua, basi ni sababu ya dua yake kukubaliwa, lakini pia ni sababu ya kukubaliwa swala yake ya usiku kama atajaliwa kuamka. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari, hadithi aliyosimulia Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, asema Ubada kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man ta'ara min al-layl, mwenye kuamka wakati wa usiku, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mwenye kutamka maneno haya akiwa ameamka kutoka usingizini, thumma qala, kisha akasema baada ya kutamka maneno haya, Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe, au daa bima shaa, au akaomba dua yoyote anayotaka tofauti na hiyo, lakini akiwa ametanguliza maneno haya tuliyozungumza mwanzo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kisha akasema Allahumma ighfirli mathalan, ama akasema akaomba dua yoyote anayotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ustujiba lahu, dua yake itakubaliwa. Bora tu ametamka ama ametangulia matamshi niliyoyazungumza, kisha akaomba dua ama tu akamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe, basi dua yake itakubaliwa. Akasema pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, fa in tawaddaa wa salla, ikiwa ataamka, yani baada ya kuamka Akasema maneno haya, kisha akainuka akaenda kutawadha na akaswali qiyamu laili ama salatu tahajjud, sunna ile ya tahajjud akaswali. Basi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema kubilat salatuhu, swala yake itakubaliwa. Kwa hiyo tamko hili katika ubora wake ni sababu ya mja kukubaliwa dua yake atakayoiomba baada ya kutamka tamko hili, ama ni sababu ya kukubaliwa swala yake atakayoiswali qiyamu laili akiamka usiku. Bora tu atamke matamshi kama haya ambayo nimetangulia kuyasoma. Lakini pia tamko hili la la haula wala quwwata illa billah ni sababu ya kusamehewa dhambi zake mja. Tamko hili la la haula wala quwwata illa billah ni sababu ya kusamehewa mja dhambi zake hata ziwe na ukubwa kiasi gani, lakini kwa tamko hili dhambi zile zitasamehewa, zitafutwa. Hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi na akaihusunisha hadithi kama hii, hadithi ambayo ameisimulia Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma ala al-ardi ahadun yaqulu la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah illa kufirat anhu khatayahu walau kanat mithlu zabadi al-bahr. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema hakuna mtu yoyote aliye juu ya ardhi kama hii, mtu yoyote ambaye yuko juu ya ardhi kama hii atakaposema la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, isipokuwa kufirat anhu khatayahu, atafutiwa dhambi zake. Walau kanat mithla zabadi al-bahari, hata ziwe na ukubwa na wimbi mfano wa mawimbi ya bahari, dhambi zake ziwe kubwa ziwe nyingi mfano wa mawimbi ya bahari, lakini kwa matamshi haya la ilaha illa Allah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah, basi dhambi zake zitakuwa ni zenye kufutwa. Kwa hivyo la ilaha la haula wala quwwata illa billah, miongoni mwa fadhila zake ni kufuta madhambi aliyonayo mja kwa mara moja. Lakini katika maajabu ya tamko hili la la haula wala quwwata illa billah ni kwamba kwa yule ambaye atalitamka tamko hili akiwa anatoka nyumbani kwake, ukatamka tamko hili na ukatoka nyumbani kwako ukaenda katika shughuli zako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Alimamu Abu Dawud na Alimamu Tirmidhi, hadithi ambayo ameisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema Anas kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha kharaja ar-rajulu min baitihi, wakati mwanadamu mja anatoka nje ya nyumba yake, wakati anatoka akasema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Akatamka maneno haya wakati anatoka, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Basi asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuqalu hinaidhin, wakati ametamka matamshi haya ama maneno haya na akatoka nyumbani kwake, basi wakati huo kuna malaika wanasema kumwambia yeye, hudita, umeongozwa, waukita, na umekingwa, wakufita, na umetoshelezwa. Yeye akisema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, kuna malaika wanamjibu hapo kwa hapo. Malaika wanamwambia hudita, jambo la mwanzo umeongozwa, waukita, Wa kufita na umetoshelezwa, yani katika safari yako umepata mwongozo mzuri ambao ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika safari yako unayokwenda umepata kukingwa na kila balaa katika safari yako, wa kufita na umepata kutoshelezwa na mahitaji yako yaliyokufanya wewe ukatoka ndani ya nyumba yako. Yote hayo Mwenyezi Mungu atakuwa amekutosheleza hapo kwa hapo. Ukisha kuyatamka tu, basi malaika tayari wanakujibu hapo kwa hapo. Basi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema fatanaha lahu shayatin, mashaitani wanamwepuka, hawamsongelei mtu aliyotamka maneno haya, hawataki kuwa karibu naye, wanamwepuka ama wanajiepusha naye mashaitani. Kisha wanapokutana wale mashaitani wao kwa wao huwa wanaambiana, wanasema nini? Wanasema fakaifa birajulin qad hudiya wa wuqiya wa kufiya, wewe utaweza kumfanya nini mtu ambaye jambo la mwanzo ameongozwa na Mwenyezi Mungu, jambo la pili amekingwa na Mwenyezi Mungu, jambo la tatu ametoshelezwa na Mwenyezi Mungu, wewe utamfanya nini mtu kama huyo? Tuchukue tu mfano, wewe una mtu upande wa serikali ambaye anakutetea na kukuhami kwa jambo lolote, kila unalofanya yeye anakutetea. Ukipelekwa pale ndani, saa hiyo hiyo yeye anakutoa, hukai pale. Wale watu wanasemaje? Ah, huyu hapa mweza wapi? Ukimpeleka sasa hivi atatolewa tu kule, hata ukamshika huku kumpeleka ni kama kumsumbua tu. Sasa kumwacha tu. Hayo ndio maneno ambayo watu wanasema. Kwa sababu gani? Wanajua hata wakikupeleka pale kwa kosa la aina yoyote, wewe utatolewa tu hapo kwa hapo. Sasa mfano huo ndio mfano wa mashaitani, nao wanakaa wanaambiana, tutamweza wapi mtu huyu? Mtu ambaye ameongozwa, ametoshelezwa na amekingwa. Kwa hivyo tamko hili ni tamko ambalo lina uzito mkubwa na lina fadhila kubwa, na pia ni tamko ambalo mwenye kulizungumza baada ya adhana ama wakati wa adhana, Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema ni tamko ambalo linamfanya mtu akapata bishara njema na ni bishara ya kuingia peponi. Anapata bishara ya kuingia peponi pale tu atakaposikia muadhin, katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim na akaisimulia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Sayyidina Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, anaposema idha qala al-muadhin Allahu akbar, muadhin anaposema Allahu akbar, waqala ar-rajul ama waqala ahadukum, na mmoja wenu akasema Allahu akbar, yani akafuatana na muadhin maneno anayoyazungumza, akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na yeye ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini anapofika hayya ala salati, hayya ala al-falah, hizi akasema la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala salah akasema la haula wala quwwata illa billah mara mbili. Akisema hayya ala falah na yeye akasema la haula wala quwwata illa billah. Akirudi Allahu akbar, Allahu akbar, akamfuata mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumfuata muadhin namna hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwenye hizi hayya ala salah hayya ala falah akasema la haula wala quwwata illa billah, basi dakhala aljanna, mtu huyo ameingia peponi kwa sababu ya la haula wala quwwata illa billah. Ni tamko dogo lakini lenye maana makubwa na lenye fadhila kubwa, kwa sababu kama tulivyosema ni tamko ambalo linaingia katika tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tamko ambalo lina maana ya kujitegemeza Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tamko lina maana ya kujifanya mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tamko lenyewe maana yake kwamba la haula, hakuna ujanja wowote alionao mtu, wala kuwata wala hakuna nguvu zozote alizonazo mtu illa billah, isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Usifikirie kwamba kuja kwako ama kufika kwako msikitini ni ujanja wako na uwerevu wako, wale walioko nje ni wajinga. La, ni Mwenyezi Mungu amependa wewe ufike hapa. Kwa hivyo sio nguvu ama ujanja uliotumia wewe mpaka kufika hapa. Sasa huwa umejifanya mnyonge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe si chochote si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapolitamka tamko kama hili lina fadhila kubwa sana, kama tulivyotangulia kuzitaja miongoni mwa fadhila zake. Kwa hivyo inatupasa kukithirisha kwa wingi tamko kama hili, hata kama ni kwa hilo peke yake, ama utaliongezea kama namna tulivyoliongezea kulingana na hadithi alizosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ukalitamka hilo peke yake, wewe utapata ujira wako na utakwenda kukuta kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.